God is good and all the time. Tafadhali nipungie mkono kama unaniona. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mimi ni waziri wako wa Kenya, lakini kuzaliwa ni hapa. Na siasa ya Kiambu inakuanga moto na tamu. Nasema hivyo kwa minajili mimi nilikuwa mbunge hapa tamu mbili, nikakuwa gavana hapa tamu moja. Hawa wakanimuramura wakaniumagaria, lakini mpaji ni Mungu. Kama vile mimi nimealikwa nikualike, na uniruhusu niseme, niulize swali langu moja, na nitauliza mara tatu kwa sababu huyu mngwana amesema kila swali mara tatu. Ado ado modo ni oyo oyo atene William rĩu mũrerwo atĩ mweterere nĩ mũkuonio njĩra. He njĩra ĩngĩ tiga ĩno? He njĩra ĩngĩ tiga ĩno? Njĩra yakorwo nĩ ũyũ, kĩrũgamei tũmũhũrĩre rũhĩ akorwo nĩ ũyũ. Makofi jameni. Mimi sitasema siasa, tuketi, lakini si kijana, na wanasema mzee huona mbali kuliko vijana. Mzee akiketi huona mbali kuliko vijana wakiwa juu ya miti. Mimi nimekuwa katika wakati wa Mheshimiwa Mwai Kibaki, nimekuwa katika wakati wa Mheshimiwa rafiki yangu Uhuru, na saa hii chini yake Mheshimiwa mpendwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Ile kazi huyu bwana amefanya miaka 3, hakuna mwingine hapo mbele ashawahifanya. Kwa hivyo sisemi hivyo kwa sababu ni waziri, kwa sababu ninaona, na pia wewe mahali uliko unaona kazi serikali ya Mheshimiwa William Ruto inafanya. Kutoka hapa asubuhi Nairobi ukienda Thika 1 hour 50 minutes. Na hivi karibuni, na atakuja kusema mwenyewe, hivi karibuni tutakuwa na expressway kama ile ya kutoka Westlands kwenda katika airport. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais nasomesha watoto mayatima. Kuna kijana nilichukua pale Kameme Radio 2017. Huyo kijana akapeleka Mang'u, akasoma, akamaliza. Juzi amenikujia ananiambia nyumba mama amefungiwa kwa sababu ya shilingi 11,000. Nikapigia Hinga, nikamwambia najiomba niweze kutoa deposit ya huu kijana na mamake wakae katika affordable housing. Wako kwa room tatu na wanalipa shilingi 9,000. Jamani, simpigie Mheshimiwa Rais makofi. Wengi, hata mimi mwenyewe sikuamini serikali inaweza jenga manyumba ya affordable housing. Saa hii majumba ndiyo horizon ya Kenya mzima. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kukubariki hiyo kazi iweze kuendelea. Nataka tuulize nyimbo moja tukimkaribisha Mheshimiwa Rais ndiye aweze kusema na sisi, na usichoke kuja hapa. Siasa hii umeona hapa itaendelea, itaendelea, lakini wote baadaye ni kukaa pamoja, kula pamoja kama watoto wa chumba moja. Siasa isitenganishe sisi. Kwa hivyo, kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, tusimame jameni, tafadhali. Nyimbo tumkaribishe Mheshimiwa Rais.